Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kwa mara nyingine tena BABALEVO, moja kati ya memba wa WCB ambao wamekuwa wakimsupport sana Diamond Platnumz kwa muda mrefu, ni kwamba ameacha watu hoi. Na hii bwana ni kufuatia kwa kitu ambacho ameamua kufanya. Kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo yametrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kuna kitu ambacho amekifanya ambacho pia kimeacha watu hoi kweli kweli, kwa sababu alikuwa moja kati ya majaji katika show ya Cheka 2, inaitwa Cheka 2 Comedy Search. Sasa BABALEVO bwana, kwanza kabisa ameamua bwana azungumzie kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na kitu ambacho amekisema BABALEVO bwana ni kwamba ametoa maoni yake kuhusiana na yeye mwenyewe anavyoona mtazamo wa game ya Bongo Flava ulivyo na jinsi gani watu watakiwa waende, na pia vile vile moja kati ya memba wengine wa WCB ambaye anakwenda kwa jina la Rayvanny naye pia amekuja kuzungumzia hiyo issue pia. BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram kama siku moja hivi iliyopita aliandika kwamba aliweka caption ambayo ilikuwa ni screenshot ya caption akapost Instagram, akaandika kwamba bwana, hatupaswi kushirikiana kwa sacha. Sorry. Hatupaswi kushirikiana kwa sasa, acha vumbi isimame, akiwa anamaanisha kwamba yani kwa sasa hivi bwana wasanii wa Bongo Flava hawatakiwi kabisa kushirikiana, acha tu balaa liendelee kutibuka. Hii ni kufuatia kwa ile post ambayo aliiweka Ray C pamoja na wakazi akidai kwamba Watanzania waige mfano mzuri wa kutoka Nigeria, ambapo Nigeria kule bwana wasanii wa kule Nigeria wamekuwa wakishirikiana sana, kama juzi kati hivi tulimuona Wizkid akiwa amepanda on stage wakati Burna Boy anaperform kwa ajili tu ya kushow love na kumsupport msanii mwenzie kutoka Nigeria, ambao wote walikuwa kule Marekani wakiperform, wote walikuwa wanatua. Lakini Diamond pamoja na Harmonize bwana wote walikuwa wanatua, lakini kinachoendelea ni kupigana vijembe na vitu vingine kama hivyo. So BABALEVO ameona kitu ambacho kinaendelea ni sawa kabisa, acha tu kazi iendelee mpaka kwa sasa hivi acha tu watu waendelee kusumbuana hivi hivi, hakuna ushirikiano, inasaidia game kwenda mbele na ushindani unazidi kupanda juu. So pia vile vile hii posti bwana ikapostiwa tena katika page nyingine, wakasema kwamba bwana mpaka sasa inaonyesha kabisa kwamba huyu ni Udaku Trending. Yeye ameposti hiyo, ameweka hiyo posti ya BABALEVO afu akasema kwamba bwana mpaka sasa inaonyesha kabisa team WCB kama vile wameanza kushindwa. Rayvanny ameanza kutia huruma huko, wacha tuone nani atalala yo. Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile posti hiyo pia ikapostiwa tena katika page nyingine ya Suma, ambapo yeye akaambatanisha na post ambayo ameiweka Rayvanny kuhusiana na hiyo issue ya BABALEVO kusema kwamba hapa hatupaswi kushirikiana kwa sasa, acha vumbi lisimame. So yeye Rayvanny akasema kwamba mziki wetu unapoenda si pabaya. Hayo ni maneno ya Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB. Amesema kwamba mziki wetu unapoenda si pabaya na utafika mbali tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja wao akifanya vizuri wote wanamsapoti. Basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali. Na sapoti kila anayefanya vizuri, sababu mmoja akifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go global. Akaweka hapo emoji ya dunia, moto, nyota, afu akasema kwamba hashtag ni uchui. Kwa hii ni kama vile Harmonize, namaanisha kwamba hii ni kama vile Rayvanny ameamua abadilike, awe anatoa support kwa wasanii wenzie, na ameweka hapo hashtag new chui, yani ni kama vile chui mpya na vitu vingine kama hivyo. Ina maana kwamba ameamua abadilishe mwenendo na mlolongo wa mziki wake the way alivyokuwa anafanya hapo zamani, na sasa hivi mambo yatakuwa tofauti kabisa. So baada ya kuandika hivyo bwana Suma akaandika kwamba ni kwamba BABALEVO amjibu Rayvanny baada ya Rayvanny kuomba wasanii washirikiane ili hawa jamaa mbona hawaeleweki. Yani kama vile sasa hivi yani wanabishana. Rayvanny anaandika hiki, BABALEVO anaandika hiki. So Rayvanny anataka ushirikiano, lakini BABALEVO anadai kwamba ushirikiano sasa hivi hautakiwi kuwepo, acha wasishirikiane ili kuleta chachu katika game ya Bongo Flava, industry zidi kuendelea. Lakini yeye Rayvanny ana maono tofauti na hayo ya BABALEVO, ambapo yeye anadai kwamba Wanatakiwa washirikiane kama wenzao wa Nigeria ili wazidi kwenda mbele, waweze kusapotiana iwapo mmoja wao akiwa anafanya vizuri. So hayo ndo maneno, mambo yamekuwa tofauti hapo. Wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba lugha gongana, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana hilo sasa, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo situation nzima. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment za watu. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Regi Chibu amesema kwamba bwana unateseka kwa nini? Kuna mtu akasema kwamba ni mpumbavu sana huyu Mapua. Huyu anaitwa Ashley Felix 7, yani huyu ni mmoja kati ya amesema BABALEVO kwamba ni mpumbavu. Kuna mtu mwingine anasema bwana wadanganywa wapumbavu wenzako. Kuna mtu mwingine anasema bwana da huyu jamaa ni kichaa. Kuna mtu anaitwa Jimmy Fashia anasema bwana da kweli kumekucha. So hizo ni baadhi tu ya comment za watu ambao wamekuja kuona hizo posti na wameona kwamba zinashabihiana au zinawiana kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kitu kingine ambacho nataka nizungumzie kuhusiana na issue ambayo BABALEVO ameamua kufanya ambayo pia imeacha watu hoi, ni kama unakumbuka vizuri ni kwamba BABALEVO bwana alikuwa ni judge katika kipindi cha Cheka Tu Comedy Search ambacho kiliruka na mshindi amepatikana anaitwa Leonard. So baada ya kipindi hicho kuisha ni kwamba kulikuwa kuna zawadi. Zawadi ya washindi walipewa zawadi ya milioni 10, milioni 5, milioni 2 na wote walipewa viwanja. Lakini sio tu washiriki wa Cheka Tu, pia vile vile majaji nao pia inasemekana kwamba walipewa viwanja kutoka kwa mmoja kati ya wadhamini wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni dalali mmoja hivi. So amewapatia ploti huko Kigamboni, wote wamepewa viwanja. Na ploti ya BABALEVO, yeye ploti yake bwana ameacha kihoja baada ya kusema kwamba ploti yake yeye ataitumia kwa ajili ya kujenga hiyo ploti yake ya kwake yeye BABALEVO Kigamboni ataitumia kwa ajili ya kujenga sanamu la Diamond. So hicho ndio kitu ambacho BABALEVO ameamua kufanya. Amesema kwamba BABALEVO alisikika akisema kwamba bwana, nimeamua kiwanja cha Kigamboni, kiwanja changu cha Kigamboni nataka mjengea Diamond sanamu. Ameandika hivyo. So hiyo ni moja kati ya habari pia ambazo zimesambaa sana mitandaoni, na yeye mwenyewe BABALEVO akaja akaipiga screenshot, akaja kuiweka katika ukurasa wake, akaipost, akaandika kwamba bwana simtanii. Ameandika hivyo akasema bwana, akasema kwamba nimeamua na kweli najenga kweli. Ameamua hivyo kwamba BABALEVO amesema kwamba ameamua kujenga na kweli atalijenga hilo sanamu la Diamond Platnumz kule Kigamboni. So hicho ndio kitu ambacho BABALEVO ameamua kukifanya. Lakini pia hilo swala nalo watu of course wamekuja kuweka maoni yao hapo katika page ya BABALEVO baada ya kuamua kufanya hivyo, kama vile kuonyesha heshima kwa BABALEVO, kwa Diamond. Akasema kuna mtu hapa anaitwa Bryson Godfrey Tisa amesema kwamba bwana huyu Baba Levo, levo za uchawa zimeshavuka, sasa aitwe tu kunguni. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa J Mo amesema kwamba bwana Ichawa aliyevuka viwango vya uchawa huyu ni kupe. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amemsupport BABALEVO akasema jenga BABALEVO, huyo ni hazina ya taifa. So hayo ndo maoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako nayo pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.